Kama kawaida naambia Isaya Dede.
Shwari.
Fresh kabisa.
Bwana, mchezo wa leo mmekuja kucheza na Namungo, mmetoka kupata sare katika mchezo ambao umemalizika. Mnaenda kukutana na Namungo ambao Namungo wanataka nafasi ya kuingia katika top 4. Uone mchezo au unatazamaje mchezo utakuwa wa aina gani? Uone kama ni mchezo ambao watawasumbua?
Dede, hadi hapa tulipofikia tunaona sisi kama Simba hakuna cha kupoteza. Namungo hadi tunafika hapa kwanza tunawaheshimu. Kama tunawaheshimu tumekuja na mbinu ambazo zitakazo, yani ambazo zinatuwezesha sisi kupata pointi tatu ndio muhimu kwetu. Yani hatujafuata kitu kingine. Kwa bado tuna hasira, bado tuna nia, hakuna tulichopoteza hadi sasa hivi.
Maanake kwa lugha nyingine mnajilipua.
Yani hapa tumekuja kujilipua, ila hatuwezi tukasema kwa Namungo tunajilipua. Ina maana sisi Namungo tunawaweza. Yaani iwe nje iwe ndani. Yaani kama samaki unakula upande mmoja unamalizia upande wa pili. Kwa hiyo si hapa tumekuja kuchukua pointi tatu, huyo si hatusumbui.
Lakini samaki si kuna muda ukao kweli unabadilisha huku unabadilisha huku, lakini kuna mwiba siku unaweza kukwama.
Na mwiba waga, yani samaki anakula mtu mzima, samaki hali mtoto. Wewe ushawahi kumuona mtoto anakabidhiwa samaki anakula? Samaki hali mtoto, samaki anakula mtu mzima.
Yaani mtu mzima mwenyewe ndo Simba.
Ndo Simba huyo ambaye amekuja hapa Ilulu kwa ajili ya kitu hicho kimoja. Tumefuata pointi tatu, tunarudi kwetu.
Ndio. Ukiangalia katika timu ya Namungo kidogo kuna wachezaji ambao wana experience, kwa maana wamecheza Simba, wamecheza Yanga, wakina Makame, wakina Haruna Shamte, wakina Shiza Ramadhani Kichuya, kwa maana wana uzoefu mkubwa sana. Uone kama hii inaweza ikawa kikwazo kuelekea katika mchezo wenu huu, na ukiangalia nao pia wanataka kitu fulani ambao nyinyi mnaonekana mmelizika.
Sasa Dede, ukisema yani kuna wachezaji wapo wenye experience, ina maana Simba si zaidi kuliko yao uliowataja. Ndio maana nimekwambia tumekuja kwanza tunawaheshimu. Ila ukija kwenye uzoefu ina maana Simba zaidi ya hao uliowataja wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana sisi bado, ndio maana nimekwambia yani kuwaheshimu sisi tunawaheshimu. Ila cha umuhimu zaidi ni pointi tatu hapa ndio tulizozifuata huku.
Ngapi hapa? Ngapi hamna kwa namna unavyoangalia leo, chuma ngapi mnawapiga?
Chuma kuanzia mbili tu zinatosha. Ina maana kwa sababu hatujaja kwa ajili yani kujikakamua sana, yani kwamba tunacheza kwa sababu wachezaji wanaelewa kilichotokea mechi iliyoisha hapo na 0.5. Kwa hiyo tumekuja huko wanaelewa kitu gani anachotakiwa kukifanya. Ni hicho tu cha umuhimu, hamna kingine.
Nikitazama nyuso zenu zinaonekana kama mshakubali. Yaani unajua ni kama yule mgonjwa ambaye anasema bwana nasubiria muda wangu Mwenyezi Mungu aweze kunichukua, kwa maana kama Young Africans mshampa ubingwa. Vipi Yanga unavyodhani kwa namna ambavyo mpaka sasa hivi imefikia, kuna anayeweza kumzuia?
Hilo lolote linaweza kutokea hadi sasa hivi kwa sababu ni mchezo wa mpira. Sio labda tuseme netball au basketball, huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu unachezwa uwanjani, afu watu wote wanaocheza ni 11 kwa 11, kwa wote wanaume. Kwa hiyo tusubirie muda utafika, kila kitu kitajieleza. Kwa hadi sasa hivi advantage kila mtu amewapa Yanga, kila mtu anawapa Yanga, ila sisi bado hatujakata tamaa. Kama tungekuwa tumeamua hivyo basi tungesema saizi akabidhiwa Yanga kombe lake tuanze na mambo mengine. Ila kwa sababu kuna michezo inayoendelea na ndio maana bado hadi sasa hivi tupo hapa kwa ajili ya michezo iliyobaki.
Ndio. Beki wako bwana Inonga Baka, kuna taarifa kwamba kuna ofa imeletwa, kuna tetesi kwamba Orlando Pirates wanamtaka. Vipi unadhani mnaweza mkambakisha kwa namna ambavyo kiwango chake unaangalia na timu ambazo amecheza nazo kuonekana kuvutiwa naye?
Orlando bado, Orlando wanamhitaji, ila kwa hadi tulipofikia pale, ina maana mchezo wa mpira ni biashara. Kama biashara itakuwa nzuri anaweza akaondoka Orlando, ila kama biashara haitakuwa na faida anabaki bado pale. Simba tunamhitaji, tunahitaji vitu zaidi kutoka kwake na yeye bado anahitaji Simba. Kwa hizo ni tetesi, kwa tuzipe muda, kila kitu kitakuwa official tu muda wake ukifika. Bado ana mkataba. Ya ipo hivyo.
Idi Mubarak.
Inna faizina.